Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wanaume wengi waliooa wake zao kwa msingi wa kuwatamani, na wanaume wengi wameoa wake zao kwa msingi wa kuwatamani na sio kuwapenda. Ulimwoa mwanamke kwa kutamani na sio kwa kumpenda. Ulitamani weupe, ulitamani macho walivyo mazuri. Hapo sio mahali kwa kuwekeza upendo. Sababu macho siku yakiingia pilipili hayatakuwa vile vile tena. Ulimpenda mkeo kwa kutamani makalio. Makalio yapo leo makubwa, lakini ukubwa wa makalio hauna garanti. Kesho unaweza ukakuta sio makubwa. Unafanyaje? Maana maisha yatakuja, atapita kwenye msukosuko, mwili utaslimu, na kule kwenye makalio pia flat. Sasa upendo utakuwa umeishia hapo. Kama ulimpenda, mimi nataka mwembamba, mimi napenda mwanamke mwembamba, ndo upendo wako ulibase kwenye wembamba. Siku akipata mapacha akaanza kupigwa na zile supu za Kinyakyusa. Na nini wa mama wa Nyakyusa mnawapaga wa fyele? Akipigwa zile mbaraga na matakapela. Mfyele. Siku mbili tatu yule aliyekuwa anaitwa mwembamba sio mwembamba tena. Akipita mtaani wanamuita mama bonge, maana ni bonge la mama. Sasa kama upendo wako ulikuwa umeuweka kwenye wembamba, wembamba hauna garanti, kesho atakuwa mnene. Kama upendo wako umeweka kwenye unene, unene hauna garanti, kesho atakuwa mwembamba. Hiyo inamaanisha hujapenda, umetamani. Na ni vibaya sana kumwoa mtu uliyemtamani, kwa sababu utaweza kukaa naye. Ulichokitamani utakipata, na baada tu ya kukipata, thamani ya huyo uliyemtamani itaisha, kwa sababu wewe ulikuwa na kiu ya soda, umepewa soda, umekunywa tani yako, huwezi kunywa tena. Ikiletwa soda nyingine unaiangalia tu, bwana, kunywa hii, Jaribu basi hii, Kwa sababu ulichokuwa unakitamani tayari ushakipata, so you don't need it anymore. Ukimwoa mtu kwa kumtamani, tamaa ikiisha, thamani ya huyo mwanamke pia imeisha. Na hiyo ndio siri inayofanya kwa nini wamama wengi leo wanateseka kwenye ndoa zao. Wanateseka kwenye ndoa zao kwa sababu msingi wa upendo wa waume zao haukuwa kwenye kuwapenda, ulikuwa kwenye kuwatamani. Na baada ya kuwatamani, tamaa ilipoisha, inaisha na upendo ule, na baki patupu. Na jambo la tano, la nne au la tano? La nne, mapenzi yanayotokana na kupenda ni ya muda mrefu, na mapenzi yanayotokana na kutamani ni ya muda mfupi. Ukimpenda mkeo kwa kumpenda, utaishi naye kwa muda mrefu sana, kwa sababu unampenda. Ukimpenda mkeo kwa kumtamani, utaishi naye kwa muda mfupi sana, utamchoka, utamkinai, utaanza kumuona mzee, utaanza kumuona mshamba, utaanza kumuona hajui kuvaa, utaanza kumuona apendezi, utaanza kumuona avutii. Hiyo tamaa. Lakini upendo una sifa ya muda mrefu na sio muda mfupi. Na jambo la tano, mapenzi ya kupenda na sio kutamani huwa hayana masharti wala ukomo.
Kwenye mabano inaitwa unconditional love. Kiingereza inaitwa unconditional love. Na huu ndio upendo ambao Mungu ametupa sisi. Katika aina za upendo ambao Mungu ametupenda sisi, Mungu ametupenda kwenye upendo huu unaitwa unconditional love. Upendo usio na masharti wala kikomo. Na ndio maana nimesema mapenzi ya kupenda na sio kutamani huwa hayana masharti wala ukomo. Hayana masharti wala ukomo. Utapenda zaidi ya kile ulichokiona. Kama alikuwa mwembamba, hata akiwa mnene bado utampenda tu, kwa sababu ya hii unconditional love. Akiwa mnene bado utampenda tu, utampenda vile alivyo. Utampenda siku akiwa mnene, utampenda siku akiwa mwembamba, utampenda siku akiwa amechuja, utampenda siku akiwa amenawili, utampenda. Inaitwa unconditional love, upendo usio na masharti wala kikomo. Ukiona mwanaume anakupenda kwa sababu alikupenda kwa sababu ulikuwa hivi, na sasa hivi kwa sababu uko hivi anakuambia unajua zamani ulikuwa hivi ndio maana nilikuwa nakupenda, sasa hivi kwa sababu uko hivi ndio maana sikupendi. Ujue sio upendo, ni ile inaita kutamani. Kwa Kiingereza ina maneno mawili, moja inaitwa love, nyingine inaitwa lust. Tamaa, lust. Kwa hiyo kuna love na lust. Sasa love ndio upendo unaozungumza, inaitwa unconditional love, upendo usio na kikomo, upendo usio na masharti. Ile lust ni ile kwamba nimetamani alivyo, alafu umejiingiza kwenye kumuoa. Upendo usio na masharti wenyewe huwa hauzingatii mazingira yaliyoko sasa. Upendo usio na masharti huwa unazingatia mazingira tuliyoanza nayo, sio mazingira yaliyotufikisha hapa. Huo ndio upendo. Ule upendo wa kutamani wenyewe huwa unategemea mazingira yanavyokwenda. Kama mazingira yakiendelea kuwa mazuri, basi nitaendelea kupenda. Kama mazingira yataendelea hivi hivi, yakibadilika, it's over. Nataka nikusomee maandiko nikuonyeshe hii point ninayozungumza. Pamoja na kwamba Mungu aliwapenda, pamoja na wana wa Israeli kumwasi Mungu mara kadhaa, mara nyingi, lakini kwa ajili ya hii unconditional love, Mungu bado aliendelea kuonyesha upendo wake ule ule kwa wana wa Israeli, licha ya mambo mengi wa mabaya waliokuwa wanayafanya, wanaacha, wanaenda kwenye miungu mingine, wanamwacha Mungu. Alikuwa anasema sitawatupa, nitawarudia tu, nitawapenda tu. Anawarudia. Pamoja na kwamba walileta mapungufu mengi, bado Mungu alikuwa na maintain ule upendo wake wa kwanza aliowaahidi kwamba nitawapenda. Kwa hiyo hata walivyokuwa wanamwacha, wanaenda kuabudu sanamu, wanaenda kuabudu ng'ombe, badala ya Mungu kuwafutilia mbali, kuwachoma, kuwapiga radi, Mungu alikuwa anatafuta kila njia za kuwarudisha tena kwenye upendo wake. Anazingatia ule upendo wa awali. Na ndivyo ambavyo wanandoa, ndivyo ambavyo mume anapaswa awe kwa mkewe, kuzingatia ule upendo wa kwanza, commitment ya kwanza, bila kujali mazingira ya sasa. Hosea sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Hosea 1:2 hadi 3. Maandiko yanasemaje? Hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Basi akaenda akamwoa Gomeri binti Diblaimu, naye akachukua mimba akamzalia mtoto mwanaume. Angalia kitu kama kituko kama hichi ambacho Mungu alikifanya. Kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba, changudoa. Changudoa anayejiuza, changudoa ambaye amezaa watoto na wanaume tofauti tofauti. Alafu Mungu akamchukua mchungaji ambaye alikuwa hajaoa, Mchungaji ambaye alikuwa anataka aoe ili huduma yake iwe nzuri, badala ya kutafuta mabikira, wakati yeye anahangaika kutafuta bikira gani amuoe, Mungu akamwambia achana na mabikira, kuna mchumba nishakutafutia. Na mchumba mwenyewe ambaye Mungu anataka mchungaji amuoe ni changudoa. Kwa hiyo akamwambia Hosea, usioe bikira, usioe mwanamwali, utamuoa yule pale changudoa. Alafu akamwambia, akampa na instruction, utakapomuoa yule changudoa usiache watoto wake, beba na mzigo wote wa watoto walionao ambao amezalishwa na wanaume kule waliokuwa wanafanya nao ukahaba. Hivyo ndivyo utakavyofanya. Akamwambia Mungu, lakini kwa nini? Kwa nini mimi unanichukua mimi mtakatifu, unaenda kuniunganisha nimuoe changudoa, mtu mchafu? Mungu akamwambia, ni kwa sababu nataka niwafundishe Israeli waone jinsi ambavyo nawapenda, hawaelewi upendo wangu kwao. Mimi nawapenda vile walivyo wachafu, nimewanunua kwa gharama kubwa, pamoja niliwakuta wakiwa wachafu, niliwakuta wakiwa hawafai. Kama ambavyo wewe unamuona yule changudoa hafai, unamuona yule changudoa yuko hovyo, ni mtu ambaye anajiuza, ni mtu ambaye amezaa ovyo ovyo. Yaani katika klasi ya watu wa muhimu huwezi kumweka. Mungu anasema hiyo ndio picha mimi nilivyowaona. Mlikuwa wachafu, mlikuwa na dhambi, mlikuwa mtamaniki. Yaani mimi Mungu nilivyo mtakatifu sikupaswa kwenda kuwafuata watu wachafu kama nyinyi. Lakini kwa upendo wangu nilionao kwenu, sikuangalia uchafu wenu, nikawafuata Israeli, nikawakomboa, nikawaokoa pamoja na uchafu wenu. Nataka hilo somo wa Israeli walielewe. Na ili walielewe ndio maana nimekuchukua wewe mchungaji. Kwa sababu ningemchukua mtu wa kawaida wangeona tu yule sikateleza, yule ndo zake. Lakini kwa sababu mchungaji ana picha anayotarajiwa kwamba ni mtu mtakatifu, ni mtu ambaye hawezi kuwa mtu mchafu. Sasa Mungu anataka achukue picha ya mchungaji waione hilo somo. Kwa hiyo Hosea akaenda kweli akafanya kama Mungu alivyomwagiza. Akaenda akamwoa yule changudoa na akamlipia mahali kwa wazazi wake. Akasema sitaki kufanya kama wanaofanya wanaume wengine wanaokuzalisha, nalipa mahali na kuchukua kihalali kwa ndoa takatifu. Kwa hiyo akamuoa changudoa, akabeba na watoto wa changudoa, akaja kuanza kuishi nao. Na yeye wakaanza kuzaa watoto wengine, wakazaa watoto kadhaa, na kila mtoto alikuwa anazaa, Mungu alikuwa anamwambia mpe jina fulani kwa maana fulani. Lakini nataka uone tena huyu changudoa hakuzoea maisha ya mume mmoja. Badala ya kufurahia kwamba sasa jamani Mungu akupe nini tena, anakupa mchungaji. Mchungaji ambaye humtarajii kwamba kuna siku atachepuka. Mungu akupa mtu ambaye ni mtakatifu. Changudoa amekaa na mchungaji, amezaa naye watoto kadhaa, lakini anaona sasa, lakini ndio nimeolewa, lakini mbona kamoja tu, mchungaji mwenyewe mmoja tu. Yeye amezoea leo huyu, saa asubuhi huyu, mchana huyu, jioni huyu, usiku huyu, huyu mmoja tu. Kwa hiyo baada ya muda akawaacha wale watoto wake na wale watoto waliowazaa na huyu mchungaji, akaondoka, akatoroka, akarudi kule mjini kwao kule kwenye mitaa, akavua makangakanga yote ya heshima, mavitenge yote ya heshima, akaanza kupiga vile vimini vyake vya kawaida kabisa. Akarudia kwenye biashara ya ukahaba, akawa anajiuza, akawa anatembea na huyu na huyu na huyu na huyu. Afu jamaa mmoja katika wale washikaji zake akamchukua, akampa hela nyingi, akachukua akawa anakaa naye. Mke wa mchungaji yuko huko vilabuni. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida ungekuwa ingetakiwa Hosea aseme, Mungu we mwenyewe umeona ulichonifanyia. We mwenyewe umeona ulichonifanyia. Angalia kilichotokea sasa. Mimi ndio maana nasema usinipe wewe changudoa, angalia sasa kaondoka. Karudi kule. Kwa hiyo sasa bwana, mimi natafuta sasa hivi natafuta bikira. Sasa hivi natafuta bikira, niachane na wewe changudoa sasa aende zake, mimi nitatafuta mwingine. Mungu akamwambia.
Usitafute mke mwingine yoyote. Inabidi urudi ukamtafute huko aliko kwenye ukahaba huko, huyo huyo ukamrudishe. Hosea akaenda kumchukua yule changudoa, akakataa, akakuta yule jamaa anayeishi naye kamlipia hela. Akaona ehe, nimepata kisingizio. Akarudi kwa Mungu, bwana, yule dada akakataa kwa sababu kuna jamaa kashamtolea hela, kwa hiyo sasa hivi bwana mimi na yeye tena basi ni wewe mwingine. Mungu akamwambia tafuta hela. Tafuta hela ukalipe fidia. Kamrudishie jamaa hela zake, umpe na fidia ya cha juu, arudishe mkeo. Ndio ukisoma mstari wa Hosea sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hosea 3:1-5, maandiko yanasema, Bwana akaniambia, enenda tena ukampende mwanamke apendwaye na rafiki yake, naye ni mzinzi. Ndio sasa anatoa somo, kama vile Bwana awapendavyo wana wa Israeli, ingawa wanaigeukia miungu mingine na kupenda mikate na zabibu za kavu. Basi nikajinunulia mwanamke huyo kwa vipande 15. Hosea huyo anatoa gharama alizolipa vya fedha na homeri moja na shairi na nusu ya homeri ya shairi. Nami nilimwambia, utatawa kwa ajili ya siku nyingi, hakufanya mambo ya ukahaba, wala hutakuwa mke wa mtu asiye yote. Hosea akarudi akatafuta hela, akaenda akalipa tena, akamlipa jamaa anayekaa na mwanamke yule, akamlipa na fidia, ndo akamchukua mkewe akarudi naye. That is unconditional love, kwamba nampenda pamoja na makosa aliyonifanyia, pamoja na ubaya aliyonifanyia. Unaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anaonyesha somo la strictness, yani usimwache mkeo, usimwache mmeo kwa sababu ya kosa hili, kwa sababu ya jambo hili, basi mimi simtaki bwana, basi tuachane. Mungu anachukia kuachana. Na Mungu alikuwa anaonyesha Israeli kwamba yule mwanamke alivyo mchafu, pamoja na mambo yote mabaya ambayo bado anaendelea kufanya licha ya mema anayotendewa, lakini Mungu bado alikuwa anaonyesha njia kwamba kama jinsi ambavyo wewe mwanaume Hosea na kutuma ukamrudishe, ndivyo ambavyo mimi naendelea kuwafuata nyinyi. Mnanikimbia, naenda kwa miungu mingine, lakini mimi bado nawajia, mimi bado nawarudia, mimi bado nawapenda, licha ya kwamba hamnipendi tena, mnapenda watu wengine, lakini bado nawapenda. Unconditional love. Mumeo anaweza akawa na madhaifu, mkeo anaweza akawa na madhaifu ambayo ukiyashikilia yale madhaifu unasema kabisa, mimi huyu tena, ma. Lakini Mungu anasema mpende. Mpende pamoja na madhaifu yake. Pamoja kwamba yuko na madhaifu haya, usiache upendo wako kwa sababu ya haya madhaifu. Kama jinsi ambavyo Hosea aliambiwa, pamoja na kwamba ni changudoa na amerudi kwenye uchafu, rudi, go back, rudi tena, endelea kumpenda. Funguo ya kufanya ndoa iishi kwa muda mrefu, unconditional love, upendo usio na masharti wala kikomo. Kwa mama, usimwekee masharti mume wako ili akupende, lazima afanye hiki na hiki na hiki ndio upendo urudi. Kama hajaleta kitenge, huduma zinasitishwa kwa muda. Huduma zinasitishwa kwa muda mpaka sale ya kwaya utakapotoa, ndio huduma zitaendelea.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.